Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itakwenda kuendelea wikendi hii mnamo siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumamosi katika viwanja tofauti tofauti kunako bara la Afrika. Lakini moja kati ya michezo ambayo inatamaniwa na watu wengi kutokea nchini Tanzania ni michezo ambayo itakwenda kuzihusisha klabu kongwe za hapa nchini Tanzania. Hapa tunakwenda kuzizungumzia Simba na Yanga ambazo zitakuwa zikishuka dimbani kunako siku mbili tofauti, huku Simba wao watashuka dimbani tarehe 23 ya mwezi Februari huu siku ya Ijumaa, ambapo watakuwa kule nchini Ivory Coast wakimenyana vikali na timu kutokea pale Ivory Coast ambayo inafahamika kama ASEC Mimosas, ambayo timu hiyo mpaka hivi sasa imekwisha kufuzu katika hatua inayofuata, hatua ya kwenda kucheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika, huku nafasi ambayo ikiviziwa kwa hamu ni kati ya Simba na Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Lakini mchezo mwingine ambao Watanzania wengi wanaosubiri kwa hamu ni mchezo ambao utazikutanisha klabu ya Young Africans dhidi ya wageni wao kutokea kule nchini Algeria, ambapo hao si wengine ni CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, ambao wao pia wapo katika kinyang'anyiro cha kuhakikisha ni nani anakwenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa kunako bara la Afrika ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Sasa hapo jana uliweza kupigwa mchezo wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo ulikuwa ni kati ya Al Ahly ya pale nchini Misri, mabingwa wa kihistoria wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, dhidi ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, na mchezo ukaweza kumalizika kwa kutoka sare ya bila kufungana na hivyo kugawana pointi moja moja, ambayo imepelekea kundi la Al Ahly, CR Belouizdad, Young African pamoja na Medeama kuwa mpaka hivi sasa mtu yoyote au timu yoyote kati ya hizi nne inaweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Na mpaka hivi sasa msimamo wa kundi hilo upo kama ifuatavyo. Kundi linaongozwa na klabu ya kutokea kule nchini Misri. Hawa si wengine ni mabingwa wa muda wote, klabu ya karne kama wenyewe wanavyopenda kujiita. Hawa ni Al Ahly Football Sports Club kutokea pale nchini Misri. Al Ahly mpaka hivi sasa amekwisha kucheza mechi 4, ameshinda mechi moja, ametoa suluhu mechi 3 na hajafungwa mechi yoyote. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga, yeye amefunga magoli 4 lakini ameruhusu goli moja katika lango lake, na hivyo inapelekea kuwa na tofauti ya magoli ya kufungwa akiwa na chanya ya magoli 3 na pointi zake 6 ambazo zinamfanya kuongoza kundi mpaka hivi sasa, na akiwa na nafasi kubwa ya kuweza kufuzu katika hatua inayofuata ya robo fainali ya michuano hii mikubwa. Lakini timu ambayo inashika nafasi ya pili katika kundi hilo ni timu ambayo inafahamika kama CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Timu hiyo imekwisha kucheza michezo 4, imeshinda mchezo mmoja, imetoa sare 2, lakini imekwisha kufungwa mchezo mmoja. Timu hiyo magoli iliyofunga ni magoli 4 ambayo imeweza kufunga katika hizo mechi ilizocheza, lakini imeruhusu magoli 2 katika michezo yake minne iliyocheza, na hivyo kuwa na tofauti ya magoli ambayo ni jumla ya chanya 2, na hivyo kuwa na pointi 5 katika msimamo wa kundi ambalo inashika nafasi ya pili mpaka hivi sasa. Na timu ambayo inashika nafasi ya tatu katika kundi hilo ni Young African kutokea nchini Tanzania. Tayari imekwisha kucheza michezo 4, imeshinda mchezo mmoja, imetoa suluhu michezo miwili, lakini imefungwa mchezo mmoja. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, Young African wameshinda magoli 5, lakini pia wameruhusu katika nyavu zao kufungwa magoli 5. Kwa hiyo 5 toa 5 unapata 0, hakuna tofauti ya goli lolote. Lakini klabu ya Young African na yenyewe ina pointi 5 katika kundi ambalo wapo pamoja na Al pamoja na CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Na timu ambayo inashika nafasi ya mwisho katika kundi hilo ni Medeama Sports Club kutokea pale nchini Ghana. Timu hiyo imekwisha kucheza michezo yake 4, imeshinda mchezo mmoja, imetoa suluhu mchezo mmoja na imefungwa michezo miwili kati ya minne. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wameshinda magoli 3, lakini wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 8 katika michezo hiyo minne waliocheza, na hivyo tofauti inapelekea kuwa hasi 5, na timu hiyo ina pointi zake 4 ambayo ni tofauti ya pointi 1 na klabu nyingine ambazo zipo juu yake, na hivyo basi inapelekea kundi hilo kuwa gumu kweli kweli. Mpaka hivi sasa hafahamiki ni nani ambaye anakwenda hatua inayofuata, lakini kocha Miguel Gamondi pamoja na vijana wake wameweza kujipanga na kujizatiti kweli kweli katika mchezo ambao utapigwa tarehe 24 mwezi huu Februari katika dimba la Benjamin William Mkapa, ni kuhakikisha kwamba wanailaza vibaya na kuiangamiza vibaya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, huku wakiwa wametoka kushinda mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na kuwapelekea kuwa na confidence kubwa, ambao mchezo uliweza kumalizika kwa Young African kuweza kuichapa magoli 3 klabu ya KMC ya kutokea pale Dar es Salaam katika mitaa ya Kinondoni. Nini mtazamo wako, nini maoni yako wewe kama shabiki wa Yanga? Nini kuhusiana na kile ambacho Yanga inaweza ikafanya tarehe 24 ya mwezi Februari watakapokuwa wakicheza dhidi ya CR Belouizdad? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana, je, Yanga atapindua meza na kutinga hatua inayofuata, hatua ya robo finali? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na kile Yanga anachoweza kujifanya vijana hawa Miguel Gamondi ambao hivi sasa wapo katika maandalizi makali kuhakikisha kwamba wanachukua alama zote tatu muhimu katika mchezo huu ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unachukua jumla ya watu takriban 60,000 ambao ni washabiki wengi kweli kweli. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile Yanga ambacho anaweza akafanya tarehe 24 ya mwezi huu wa pili. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.